Macho yangu imefura juu ya homa. Don't worry, macho yangu imefura juu ya homa. Let me tell you guys, I'm going to practice.
We, kumbe ni ukweli alimuua. Hey, kumbe ni ukweli Tash ndiye aliua Betty Bayo. Kumbe ni ukweli. Umeona picha hapo mbele? Venye amefura macho. Amefura macho lakini anadanganya ati ni homa. Homa gani inafurishanga watu macho? Hey. We. Kuna video zimenifikia hapa saa hii. Hey, hebu niwekelee hapa mzione. We, guys. Mambo ni mingi. Yaani anapenda Tash amenyamaza hata huwezi amini ni yeye. We, mimi hata I'm in shock. I am in shock. We. Anyway guys, thank you for the love and support. Welcome to the channel. If you haven't subscribed, kindly subscribe. If you kama ndio umeingia mara ya kwanza kwa hii channel, welcome. And marani subscribers, I love you all. I appreciate your support. And don't forget to like. Don't forget to give me your opinion in the comment section. Yes. Toa maoni yako hapo kwa comment section. And what do you think of this story? Kwa yule ajui Betty Bayo ni nani? Betty Bayo alikuwa msanii wa Injili. In 15 seconds kukuelezea wewe mwenye hujui. Betty Bayo alikuwa msanii wa Injili, msanii wa gospel, gospel artist. Ehe, yule mwenye haelewi. Then Betty Bayo alikuwa wife to Kanyari. Then akakosana, akaenda kuolewa na kijana mwenye anaitwa Tash. Sijui kuna mwenye anajiita sijui nani Gitau. Nimesahau jina lingine but kuna jina fulani anajiita afu Gitau. Sasa wakiwa wanaishi na huyu nani, inasemekana Betty Bayo aliweza kuwa mgonjwa, but deep down things si hivyo venye sisi tunasikia. Si ati alikuwa mgonjwa, hakuwa mgonjwa. Kumbe walikuwa wanaishi na vurugu. I think hata muone hiyo clip ya Betty Bayo ina circulate kila mahali akisema venye Tash alikuwa anapiga Betty Bayo, Betty Bayo aliishi kumpigia simu. Ati Betty Bayo alikuwa anapigia mama yake simu akimwambia venye Tash anampiga, anamfukuza saa zingine kwa nyumba. So you guys unajua kama mnaishi na mtu kwa nyumba, mkikosana saa zingine jueni mwanaume anaweza hata kukurusha nje sometimes. Cases kama hizo tumesikia mingi. Mtu anakurusha nje, maybe hata kama nyumba ni yako ndio unalipanga rent na wewe ni dem. But as long as mnaishi na yeye inakuwa ni kama ni wife and husband. And tena Tash ati alisemanga alipeleka mahari kwa kina Betty Bayo. Kumbe hata kupelekanga mahari yoyote kwa kina Betty Bayo. Hiyo ndio venye mama Betty Bayo ameexpose. Hivi nasema hiyo ni story mama Betty Bayo. Aya, tukiendelea mbele venye mama Betty Bayo amekuja kaanza kuongea hizo maneno zote. Ikabidi mama Betty Bayo atoke US. Alikuwa anaongea kwa live fulani ya msichana fulani hapo anajiita Shiro. Sasa akitoka ikabidi mama Betty Bayo atoke US. Na unajua nimeona watu wengi wakiulizana sana, mbona mama Betty Bayo kutoka US kukuja burial ya mtoto wake? Kumbukeni mama Betty Bayo alienda US na visiting visa. Na hiyo visiting visa ilikuwa imesha expire. Na sasa ndio hiyo ndio utoke tena huko kuja tena huku inakuwa taking it na ka process. Unaelewa? Na ukumbuke hiyo ilikuwa emergency na she was on the process ya kuja ya kurudi Kenya, but sasa unfortunately matanga ikatokelezea, lakini alikuwa in the process ya kuja Kenya. Hivyo ndio venye amesema yeye, by the way. Alikuwa kwa process ya kuja Kenya. So venye matanga ilipatikana, so ikakuja sasa ni kama ni emergency, akuje haraka. Sasa ikashindikana. Ndio maana akaambiwa, kwanza aliambiwa angoje sijui 3 months nini, afu nini yake itatokelezea, ticket na and everything, that documents zake za kutoka South akuje Kenya. You guys know hizi nini, hizi nchi za wazungu zinakuwa na procedure nyingine hapo lazima mtu afuate. Tukiendelea mbele, Mama Betty Bayo akasema yeye Betty Bayo aliishi kumpigia simu. Natasha hajaipeleka mahari kwake. Hiyo ndio Mama Betty Bayo amesema. Na sasa amekuja saizi, ako huku Kenya. Ameshakuja, alikuja juzi, ako hapa Kenya saizi. Sasa huyo mama yeye mwenyewe amefunua masiri, akasema tena, ameenda mpaka kwa landlord. Hiyo nyumba ilikuwa inaishi ndani, hiyo nyumba kumbe hii kwa nyumba wamenunua. Juu ilikuwa inasemekana nyumba ni Betty Bayo amenunua. Kumbe nyumba iko ya Betty Bayo. Ilikuwa ni nyumba ya wamerent. Na they were paying 50,000 per month hiyo nyumba. Na hiyo nyumba ilikuwa iko na deni ya 3 months. Tangu sasa kumbe walikuwa wana share rent. Tash na Betty Bayo walikuwa na share rent. Sasa wenye walikosana, wakakosana, wenye Tash alipiga Betty Bayo akaenda, wakakosana, na ndio sasa hiyo nyumba ikashinda Betty kulipa. Ndio Betty alikuwa anashinda akiomba Pastor Kanyari pesa kila saa afanye nini, akimdanganya ni ndio watoto chakula, kumbe anataka alipe arrears za nyumba. Maana Tash alimpiga kwa kichwa, hiyo ugonjwa hiyo kumbe alibleed internal, hakubleed nje, alibleed internal. Betty amekaa akiumwa na kichwa kibleed kibleed. Hiyo sasa ni mama yake anasema Betty alikuwa anampigia simu akamwambia kila siku naumwa na kichwa. And mama alipigia mama yake simu akamwambia nimelemewa kwa hospitali, nimelemewa mom, Ndio akapelekwa hukuwa rushed to the hospital. Alimpigia simu usiku. Na Mama Betty alipelekwa hospitali saa 9 za usiku, almost saa 10 za usiku. Saa 11 huku mwisho mwisho. Lakini alikuwa ameongea mama yake usiku, akaambia mama yake, "Mam, sisikii vizuri na ninaona damu inatoka kwa mapua na inatoka kwa masikio." Hapo alikuwa bado anaweza ongea kidogo. Ndio damu ilikuwa imeanza kutoka kidogo. But sasa akafika mahali akazirai. So kuzirai ndiye akachukuliwa na gari akapelekwa wapi? Hospitali. Wakapata hapa kwa kichwa yake kuna hiyo scar hiyo kubwa hiyo yenye hapa kwa kichwa. Inatoa damu hapa kwa kichwa. Yaani hiyo kitu ilifura huko ndani, ika bleed na ndani. Sasa ikatoka huko ndani ikapasua mpaka sasa kuna place ilikuwa imegonga imeacha kwa space. Sasa ika space ikapasuka kabisa ikatoka nje. Damu ikaanza kumwagika kila mahali. So mama Betty Bayo amekuja saa hizi anasema anataka mtoto wake afanyiwe postmortem. Postmortem, na mbona wamezika mtoto wake bila wamezika, ana claim anasema wamezika Betty Bayo haraka haraka juu wanataka kuficha nini? Wanaficha masiri. Wanataka kuficha makosa yao. Na hii story imeinvolve mpaka marafiki zake. Unasikia mpaka Shiru pia anapigiwa simu na mama Betty Bayo na ashikangi. Ashikangi tangu Betty Bayo ndio hospitali akimpigia simu mara moja. Mpaka saa hizi hajai respond calls zake, hajai respond text zake, hajai fanya anything. Sasa hizi vita yenye inaendelea sasa kuna kukurukakara ya Tash na mama Betty Bayo. Kukurukakara sasa ni ya nini? Ni ya Tash anataka zile documents za nyumba juu Betty Bayo kando na ile nyumba, kando na nyumba na hiyo place walikuwa naishi. Betty Bayo ako na gari kando na hiyo nyumba kurent. Betty Bayo ako na gari anunua na pesa yake mwenyewe, alikuwa ako na drive yake. Sita mkono na gari yake drive, alikuwa na gari. Kando na kuwa na gari, Betty Bayo ako na nyumba Kiambu, ako na nyumba Thika. Hizo nyumba zote alikuwa amezirentisha watu. Sasa hizo nyumba si Tash alikuwa anajua place documents ziko. Tash anataka hizo nyumba zifanye nini? Na hizo mama, huyu mama ameandika hizo nyumba zake, moja ni ameandika kwa Dani, moja ameandika kwa Sky. Sasa Tash anataka hizo nyumba azichukue. Ana claim anasema hiyo umetafuta mahali na Betty Bayo, which is a lie. Which is lies. Betty, huyu mama yes, amekaa na Betty Bayo miaka 8, but inasemekana huyu Tash hata alikuwa ni jobless. Alikuwa analishwa na Betty Bayo, alikuwa anafanyiwa kila kitu na Betty Bayo. Hata manguo unaona imeponyesha na vaa hizo manguo machi machi mwenye anashinda akivaa kila siku ni Betty Bayo alikuwa anaenda ananunua anamwekea hapo. Yeye alikuwa ni mwanaume dume suruali, alikuwa ni dume suruali. Wewe tu mtu dume tu, yani ni ako tu hapo kama picha. So unaona venye ni manone mahutete. Yana yeye ni mtu wa kufungwa kwa nyumba, anakula kama amekaa. Yes, nikisema hivyo unashikanisha mita. Sasa tukiendelea mbele, Mama Betty Bayo amekuja saizi na ubaya. Ako na ubaya kabisa, ubaya yake yote. Anasema ana claim, anasema anapeleka Tash police station. Kwa nini mnazika Betty Bayo haraka haraka kama mimi na kumbe alikuwa amewaambia wasizike Betty Bayo kama hajakuja. Hiyo hata ndio kitu inauma sana kwa vitu zote. Mama kumbe alikuwa amesema mtoto wangu asizikwe kama sijakuja. Lazima nikuje mimi nifanye nini? Nifanye nitoe nini? Nimuone, tufanye mipimo kama niko hapo. Wakimbia kumzika. Can you just imagine? Can you just imagine? So kulingana na hii story venye inaendelea, kulingana vile mimi nasoma vitu polepole, juu Shiru GP amenyamaza. Huyo mwingine sijui Sarakabu pia yeye amenyamaza. Na kuna wanakuanga wamama watatu. Sasa inasemekana hao wote wamejitenga, wametenga mama Betty Bayo, na saizi ndio wakati yenye anawataka. Akiwapigia masimu hawachukui, akifanya kila kitu hawachukui. Na hao mama walikuwa na Betty Bayo kwa toxic relationship na hawako hata wanampea advices. Kumbuka, ukiwa kwa any relationship unaona relationship sio mzuri, toka mapema. Toka as early as possible kama bado mambo hayajaharibika. Yes. Cause ukikaa hapo upigwe ukufe, mambo inabakia familia yako. Familia yako inaenda hasara, sio hasira kina Mpigizi. Familia yako inaenda hasara. Familia kina Mpigizi inabaki kienjoy. Sasa unaona sasa familia kina Rashid inabaki kienjoy, wakienjoy kijana wao bado ako hai. Lakini mama Betty Bayo sasa analia left right center. Amepoteza mtoto, na ukumbuke ndiye alikuwa breadwinner kwao. Yeye alikuwa analisha mamake, hata hiyo mama yake kwenda US, hiyo vacation, yeye ndiye alikuwa amemlipia kwenda vacation kwa sister yake, everything. Yeye ndiye alikuwa anasupport mama yake. Hata I think mlionanga video yake alijenga mama yake paka nyumba. Sasa mama yake amepoteza something big, nyota yake imeenda, ajui anaanzia wapi. Hao watoto wake wengine Yesu wanamsupport, but si kama Betty Bayo. Betty Bayo was the star in that family. Sasa mama anakusaidia, ana claim, anataka postmortem, amesema wanafukua mwili ya Betty Bayo.
Inafukuliwa, inaanza kufanyiwa tena postmortem vizuri. Amesema hataki kujua. Lazima mwili ya mtoto wake ifanyiwe postmortem. Mwili yake inafukuliwa, kila kitu inaanza fresh. Na hizo video zenye zimetokelezea, amesema anazipeleka police station. Anapeleka police station na Tash lazima ashikwe, aozee ndani.